Mwenyekiti wa kamati ya fedha kwenye baraza la magavana ambaye pia ni gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandez Barasa amesema kwamba magavana hawatakubali pendekezo la wizara ya fedha la shilingi bilioni 380. Barasa anasema magatuzi mbadala badala yake yanahitaji shilingi bilioni 425. Vilevile amesema kuwa ni kinyume cha sheria kwa serikali kukatalia fedha ili kusimamia matumizi yake kwa masuala ambayo yaligatuliwa.
Mimi kama chair wa Finance Council of Governors, I want to take this opportunity kuambia national government ya kwamba sisi kama magavana we are demanding for 425 billion Kenya shillings. Hiyo proposal ambayo imepatiana ya 380 billion in the next budget is not acceptable to governors. Najua wiki iliyopita tulikuwa na mkutano wa IBEC na pia kesho tuko na mkutano, and we want to maintain kama counties we must serve our people na pesa lazima itoke kwa serikali kuu. We have devolved units and yet there is no money that has been devolved. Hivi sasa hatujapokea pesa kutoka mwezi wa Novemba, Disemba na Januari. We even have some counties ambazo hazijapokea pesa ya Oktoba. This is against the constitution, and I want the National Treasury to look at the matter so that we can help counties to make sure that we deliver the services required. We also don't want to see funds allocated to the national government for these services which have been devolved. It is very clear under Schedule 4, mambo ya fisheries, mambo ya ECD, mambo ya library services, and all those functions which have been devolved. We must also have funds following.